Leo ninapenda nizungumze kidogo kwa habari ya klipu yangu ambayo nilituma iliyokuwa na kichwa kinachosema fedha hazitafutwi ila zinategwa. Nimepata comment mbalimbali, lakini ningetaka niseme kwamba nilivyosema nilikuwa namaanisha kwamba huwezi kutafuta fedha ukazipata fedha, ila fedha zinategwa. Ukiwa na chochote utakachofanya kinachoeleweka ambacho kinauzika, huo ni mtego wa fedha. Kama huna hicho kitu utahangaika sana. Lakini kifupi niseme, kitega uchumi ama kitega pesa chochote kile, huwezi kukurupuka. Ukikurupuka ndugu yangu, ukikurupuka wewe, vitu vingi utakavyokuwa unafanya utakuwa unapata hasara. Yaani unafanya kwa hasara na mwisho unaishia kukata tamaa. Fanya utafiti alafu anzisha kitu. Na kuna ndugu mmoja nimeona kwenye ile klipu ameuliza swali kwamba ni Tanibro au ni Kenibro? Kenibro ni Kenya, Tanibro Tanzania. Mahali pengine nimeona ameuliza kwamba wanapatikana wapi vifaranga wa Tanibro. Ni kampuni ya Interchick. Ni kampuni ya Interchick, sijajua kama kuna kampuni nyingine inayozalisha hao vifaranga, mimi sijajua, unaweza ukafanya utafiti. Lakini kampuni ya Interchick popote ulipo, kama kuna branch yao utapata hao vifaranga, ni uhakika. Lakini nishauri kitu kingine, inawezekana kweli unatamani kuwa na kitega uchumi chochote au unataka kuwa na mtego wa pesa. Kama kuku wamekushinda kabisa au muogopa kabisa kuku, unaweza ukajaribu samaki. Lakini samaki na kushauri, kama maeneo uliko hakuna maji ya kutosha au maji ya uhakika, fuga kambale. Kambale wanastahimili, maana pia ninao wachache ninaofuga, nimetembea nao kwa muda pia fulani hivi, miezi 8 kinaeleweka. Kama pia usipofanya uzembe, miezi 8 kambale unavuna na utapata. Lakini kama huna maji ya kueleweka, usijaribu kufuga tilapia au sato, usijaribu. Fuga kambale, wanastahimili. Mimi maeneo niliopo mimi hakuna maji ya uhakika, tunategemea zaidi kuvuna maji ya mvua, kwa sababu maji haya mengine, maji ya bomba haya ni kwamba tunafanya kuna nini, tunapewa kwa mgao. Kwa hiyo huwezi kupata maji ya kuweka kwenye bwawa la samaki, tunategemea maji ya mvua. Lakini hii inawezekana upo kwenye eneo ambalo kuna maji ya kutosha, basi unaweza ukafuga hao sato. Lakini kambale wanastahimili, hata kama basi maji ni ya shida, lakini wanaweza wakasurvive na mwisho wa siku ukavuna. Kuna bwana mmoja aliniuliza swali kidogo linachekesha, aliniambia hao samaki au hao kambale ukivuna wana soko? Nikuambie ndugu, tunaona siku zote katika vyombo vya habari serikali inapambana na kitu kinachoitwa uvuvi haramu. Yaani uvuvi haramu ni pamoja na kuvua samaki wadogo ambao hawajafikia kimo kinachotakiwa, ni kosa, na serikali inapambana na hilo. Mimi nikuulize swali, wewe ambaye unayeuliza eti kwamba bwawa lako ukivuna samaki utauza wapi? Hivi kama mito haitoshi, maziwa hayatoshi, bahari haitoshi, bwawa ndo linatosha? Yaani bahari imeshindwa kuhudumia walaji wa samaki na maziwa yote yaliyoko nchini Tanzania hayatoshi, wewe bwawa lako ndio litoshe, samaki wakose soko? Namna gani bwana? Kwa mimi nataka niwaambie kazi za kufanya zipo, mitego ya fedha ipo. Kaa chini, piga mahesabu, piga kazi. Karibu tufuge. Asante.
Asante, Mungu akubariki.